Mimi hapa Mzalendo mtoto Mkenya KE254. Hapa nataka kukuonyesha aina ya NP yenye tuko nazo Kenya. Hii iko upande wa Karen. Hii Airbnb iko Karen, upande wa Karen. Make sure Airbnb yenye unaingia imesha registerwa, iko na security, iko na CCTV installation ziko sambamba. Uangalie kila kitu iko sambamba, ndio hata ukiingia huko kila mtu akuwa na kumonitor huko nje. Angalia, so usiingie tu NP NP sijui ni. Sasa angalia hii yangu, tuko na mahali pa kupikia, tuko na mahali pa kuokea, tuko na mahali pa kufaa, tuko na mahali pa kufanyia kila kitu. Sasa hii ndio ile Airbnb mzuri. Walio na nyinyi ndio mnaniaipishanga sana. Walio nyinyi mjuange Airbnb, eh? Sasa hii ndio original Airbnb yenye mnasikianga hizi. Eh? Usiogope kuuliza ati oh, nikiuliza NP ndio nini? Mimi nikapa kama mzalendo Mkenya nikueleze jinsi ya NP na kanga. Ni room kubwa kama hii yangu, iko na mahali pa kulala, iko na mahali pa kupika, iko na mahali pa kuoka, iko na mahali pa kufaa, pa kuweka nguo, kila kitu iko ndani. Lakini kabla hujaingia, kwa maana msitutanganya ati mtaenda huko. Kuingia kwa NP mtaingia tu bado, lakini make sure iko na security, iko na kila kitu na kila kitu ikiwa sambamba, si ndio? Imerejistiwa. Mtu asichukue tu room yake ya kulala akupea tu yeye aenda ang'ang'ane nje kama panga piko parita akauke ati oh, nataka kuingiza pesa mahali sasa ni NP. Wewe chunga kabisa papa. Tumesema ANP before angalie ikuwe imeregister. Mtu asikupeleke kwa room yoyote tu ati NP NP. Umesikia bwana? Nyinyi ndio mnisikiangi. Niite Mzalendo.